Kotorabashakarabashata rikoroboshotorobasapa yandarababababa robokoshaka yandarababababababababa robokoshi riandorabasapa rakashata yandarabababababa robokoshekoroboshi lisetarabasha rioboboborobokatarabakashakatarabashi yandarabababababababa rokoshaka. Roho Mtakatifu kama moto. Neno lako ni uzima. Rieshatarababa. Rakababababa, rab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 a. Riamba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 . Rakashataraba. Ponya hali ya hewa, ponya hali ya baba, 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 baba. Lakatorobagaraba. Rababababababababa. Rubokotoroboko. Riboboboro. Robobobo. Rebobobo. Robababa. Rabababa. Yaborobo. Robababa. Baba, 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 tuko mbele zako, tuko mbele zako siku kadha wa kadha, kwa ajili ya mahitaji yetu, kwa ajili ya shida zetu, kwa ajili ya shida zetu, kwa ajili ya mahitaji yetu, kwa ajili ya mapambano yetu, kwa ajili ya shida zetu, kwa ajili ya mapambano. Tuko mbele zako, tuko mbele zako, tuko mbele zako, hatuko mbele ya mwanadamu, tuko mbele za Bwana, Bwana wa majeshi, muumba mbingu na nchi, mwenye uwezo yote, mwenye mamlaka yote, mwenye uweza yote, anayetenda yote yasiyowezekana na yanayowezekana. Tuko mbele za Bwana, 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 tuko mbele za Bwana. Tunasogea Baba mbele za kiti cha enzi, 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 kiti rabababa.
Bakatara, robo rabaito, robo kotori, shato rabaido, rabakatara, mateso yote na shida zote na maumivu yote na dhambi zote na majini yote na giza lote na vifungo vyote na maumivu yote na laana zote na pepo zote, shuka mahali hapa, shuka Bwana, shuka Bwana, shuka Bwana, shuka Bwana, shuka Bwana. Raba ba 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 ba. Ora basabara, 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 ora basabara. Mwaka huu usipite Baba, mwaka huu usipite bila msaada wako. Mwaka huu usipite, mwaka huu usipite bila kunitetea. Mwaka huu usipite bila kuniinua. Mwaka huu usipite bila kutenda makubwa. Mwaka huu usipite bila kunitakasa. Mwaka huu usipite bila kunifungua. Mwaka huu usipite bila Bwana kuniinua. Rababababababa. Mtoto wako huyu Baba amefungwa na adui na minyororo mikubwa, lakini Baba, kwa Roho Mtakatifu pasua minyororo, pasua minyororo, nyororo ya wachawi, nyororo ya giza, nyororo ya laana, nyororo ya giza, nyororo za majini, nyororo za wachawi, nyororo za mizimu, nyororo ya ukoo, nyororo ya giza, nyororo ya uharibifu, nyororo ya kabila, nyororo ya giza, shetarababa. Osaka, Reba, Reka Baba Baba, La Baba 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 Baba, La Baba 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 Baba, La Baba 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 Baba, Rabba Baba Baba Baba, La Baba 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 Baba, Rabba Kaba Karabash, La Baba Baba Baba, Reka Baba Baba Baba, La Baba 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 Baba, Rika Baba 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 Rabash, Reba Baba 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 Baba, Reba Baba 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 Baba. Simama juu pale ulipo, uliye na ukame na ugumu, Bwana kuguse. Risekerebesh, rishekerebesh, rishekerebesh, inderebesh. Kanisa likamlilia Mungu, kanisa likamlilia Mungu, Mungu akatuma malaika. Kanisa lilimlilia Mungu, malaika akatuma. Kanisa lilimlilia Mungu, kanisa lilimlilia Mungu. Ipo liako pamoja. Mungu hawezi kukaa kimya, Mungu hawezi kunyamaza, Mungu hawezi kukaa kimya. Shekerebashi. Simama juu pale ulipo, watu wote simama juu. Indorebebebebeberebesh. Indorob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 o Kokote walikokutupa, kokote walikokukanyaga, naona kuna watu hapa mmekaliwa migongo yenu, umekaliwa na mapepo, umekaliwa, unabindwa. Naona kuna watu hapa tayari unateswa na nguvu za giza, unateswa na kuumizwa, unafuatiliwa, lakini kwa mkono wa Bwana, kwa mkono wa Bwana, Bwana anaenda kutenda, Bwana anaenda kufanya. Shikerebas rikasaka orabasa rikarababa likarababa losekaraba rabababa likasakata indarabakata lishekerebas rababababababa lisakata. Nyosha mkono mbele za Bwana. Bwana atatuhudumia mwenyewe. Bwana atashuka mwenyewe. Bwana atashuka mwenyewe. Roho Bwana atashuka mwenyewe. Anajua vifungo vyako, anajua vifungo vyako, anajua alikokukamata, anajua alikokushikilia, anajua roho inayokutesa, anajua kwa nini uko vile. Bwana ataingilia kati, Bwana ataingilia kati. Bwana kusamehe, Bwana kuponya, Bwana kujaze nguvu. Shatorababababa risekatara. Nyosha mkono mbele za Bwana, sema: Bwana Yesu, nasogea mbele zako, naomba msaada wako, msaada mkubwa naopita misaada yote. E Bwana Yesu, nasogea mbele zako, naomba ukaniokoe na ile roho inayonitesa, iliyonifunga siku ya leo, lazima niachie, iachie mwili wangu, iachie pesa zangu, iachie akili zangu, iachie maisha yangu kwa jina la Yesu. Popote yupo mchawi wangu, popote yupo ibilisi, popote yupo mchawi anayenitesa, siku ya leo naishusha moto, nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto, moto. Rababa, nenda mbele za Bwana, omba, vunja hiyo roho popote alipo adui anayekutesa, roho inayokutesa. Riseke rababababababababarabosh lekebokotorabasi lamebababababarabosh lebebabababababababas lokoshakata, katika jina la Yesu, popote ilipo roho ya uharibifu, roho ya uharibifu inayonihusu, inayokuhusu, vunja sasa, ng'oa sasa, bomoa sasa, toa sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Reka baba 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 bash lebe baba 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 rabash reba baba baba bash raba baba baba baba. Roho inayohusika, roho inayohusika, roho inayohusika kwenye mashambulizi, roho inayohusika iliyoamua kwenye ulimwengu wa roho kuleta madhara na kunizuru katika mwaka huu, vunjilia mbali kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ramba raba baba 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 rikeseka raba baba baba ramba baba. Omba, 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 omba. Hatumalizi leo, tuna muda mrefu wa kuomba, tunaenda kujifunia mbele za Bwana, na kama kuna chochote kimejificha kwenye maisha yako kitakuachia, kitakuachia, kitakuachia. Roho yoyote yenye mateso, yenye maonevu, roho yoyote iliyokushikilia itakuachia. Riba raba baba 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 rika raba baba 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 rema baba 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 baba. Tumechoka Baba na mateso, tumechoka na jaribu hili, tumechoka na mapito haya, tumechoka na adui huyu, tumechoka na uharibifu huu. Shenderebekabata rabe baba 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 raba baba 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 rabash reba kaba Jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, rikerabababosha, logorabakatara, shatarababababorobosha, lingarababababash, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, lokobakatarabasha, lambababababash, ingorababababorobosh, lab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 
Mstari mingi kidogo. Soma mstari wa 11 na kuendelea, nitakwambia basi. Tafadhali uwe umesogea huku na uwe na maiki. Soma uwe na maiki au umesogea mbele zaidi. Jinsi ya kushughulika na matatizo mazito na magumu yasiyowezekana katika maisha yako. Dakika chache hapa. Talisema kidogo sana, sitalisema sana, kidogo sana.
Kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 11. Mimi, naam, ni mimi Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Nimetangaza habari, nimeokoa, nimeonyesha, hapakuwa Mungu wa kigeni kati yenu. Kwa sababu hiyo ninyi ni mashahidi wangu.
Umesoma mstari wa ngapi?
43:11 Isaya kuanzia
Somea 49:11. Nami nitafanya milima yangu yote. Soma pale.
49:11.
Maneno yetu haya yata nguvu, yatakubeba. Maneno unayosoma hapo yasikilize kwa makini, yakusaidie na utambue Mungu wako alivyo na uwezo wa Mungu, jinsi Mungu anavyokuthamini, jinsi Mungu anavyoweza, jinsi Mungu, jinsi ambavyo kupenda, jinsi hautakuacha, jinsi atakutetea, jinsi ambavyo anakujali sana, na hapa yuko anakujali sana. Kuna maneno yenye nguvu hapa, hebu tukayasome.
Isaya sura 49 mstari wa 11. Nami nitafanya milima yangu yote kuwa njia,
Nami nitafanya milima yangu yote kuwa njia. Nami nitafanya milima yote kuwa njia.
na njia kuu zangu zitatukuzwa zote. Tazama hawa watakuja kutoka mbali, na tazama hawa kutoka kaskazini, kutoka magharibi, na hawa kutoka katika nchi ya Sinimu. Imbeni enyi mbingu, ufurahi, enyi pazeni sauti kuimba enyi milima, kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake, naye atawahurumia hata watu wake walioteswa. Mstari wa 14. Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha,
Sayuni amesema Yehova ameniacha, ndiyo.
Bwana amenisahau.
Bwana amenisahau kwa sababu mambo mengi yanakwenda hajakaa vizuri. Kama umesahaulika na umekutana mambo mbalimbali hapa, kama Bwana amekuacha, unaomba bado siko pale pale, unafanya kazi uko pale pale, uone kinachotokea, lakini Mungu anasema nini?
Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake
Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake mtoto wake anyonyaye,
anyonyaye hata asimhurumie mwana wa tumbo lake?
hata asimhurumie katika tumbo lake?
Naam, hawa waweza kusahau,
Mwanadamu anaweza akasahau, ndio.
lakini mimi sitakusahau wewe.
Mungu wako anasema yeye hatakusahau wewe. Mpigie Bwana makofi. Mungu wako hatakusahau, mpigie Bwana makofi. Mungu wako hajakusahau, mpigie Bwana makofi. Nasema maneno haya tunayosoma uyabebe na uyashike, yakusaidie kwenye maisha yako yote.
Malizia pale.
Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono,
Oh, amekuchora kwenye kitanga cha mikono yake, yani kila wakati anakuona kile kiganja, kile kiganjani pale, Mungu ndio amekuweka pale. Jinsi Mungu alivyo ajabu.
Aseme nini Mungu kudhihirisha ukuu wake na anavyokujali?
kuta zako ziwe mbele daima, ziwe mbele zangu daima. Watoto wako watafanya haraka, nao wakuharibuo, nao watakufanya ukiwa, watatoka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, nao wote wanajikusanya na kukujia. Kama niishivyo, asema Bwana, hakika utajivika na hao wote kama kwa uzuri wawe, na kujifungia hao kama bibi harusi. Maana katika habari za mahali pako palipokuwa ukiwa, palipokuwa ukiwa, pasipokaliwa na watu, na nchi Yako na nchi yako iliyoharibika. Hakika sasa utakuwa mwembamba, usiwatoshe wenyeji wako, nao waliokumeza watakuwa mbali. Watoto ulionyang'anywa watasema masikioni mwako, mahali hapa ni pembamba, hapanitoshi, nipe nafasi nipate kukaa.
Amen.
Ndipo.
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuzungumzia ukuu wa Bwana na uwezo wa Bwana ambao uko katikati yako. Ukuu wa Bwana, uwezo wa Bwana. Na nakumbuka kukurejeshea. Kiendelea pale, anazungumzia habari za maadui na vitu mbalimbali, anazungumzia pale jinsi Mungu atakavyokusaidia na uharibifu leo mbalimbali. Tuko mbele za Bwana kwa ajili ya maombi mahali hapa. Naamini Bwana anakutia nguvu tena kwamba yuko pamoja na wewe, ataenda kuonekana, ataenda kukusaidia, ataenda kukurejeshea vyote vilivyopotea, aenda kurejeshea afya yako, uchumi wako, ataenda kukuinua. Sema mahali utakapokaa hapa atatosha. Anasema jiandae kwa ajili ya kupokea makubwa ambayo hujawahi kutarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa dakika chache nataka tuzungumze kwa dakika chache jinsi ya kushughulika na matatizo mazito na magumu ambayo hayawezekani katika maisha ya kila siku ya utafutaji binafsi. Tunakutana na mambo mengi na changamoto na upinzani na vita mbalimbali ili kwamba tuweze kufanikiwa au kutoka katika matatizo hayo. Ni mapambano ukiwa hapa duniani, ni mapambano, ni vita, kutafuta pesa, kutafuta hivi, ni majaribu, ni vita, ni mapambano. Hizo inaitwa nyakati zingine, nafikia nyakati, kuna mambo mengine ni magumu hata wewe hutaweza. Mengine anaweza kusaidia mwanadamu, wengine ni nini, lakini kuna mengine hakuna wezaye kusaidia, atabaki Mungu tu, asubiriwe ndiye akusaidie. Wanadamu hawataweza. Kwa hiyo katika changamoto hizo nzito na mambo mazito hayo, ndipo tunapotaka watu wa Mungu, watu ambao mtegemea Bwana, kuingia kumkimbilia Bwana ili aweze kuwasaidia katika nyakati ngumu na nzito na mambo ambayo haiwezekani, itabidi Mungu pekee aweze kuingilia kati, kiwa katika mafanikio au sehemu mbalimbali. Tunapotembea katika mafanikio, tunapoelekea katika mafanikio, katika andiko letu la msingi pale Mwanzoni 11, Mungu anasema nataka kwenda kubadilisha, anataka kabadilishe milima kuwa mafanikio yako, changamoto kuwa mafanikio yako. Ndicho anachozungumza pale mstari wa 11, mstari wa 11 anasema, nami nitafanya milima yangu yote kuwa njia na njia kuu za zitatukuzwa zote. Nami nafanya milima yangu yote kuwa njia na njia kuu. Nini maana yake? Milima ni matatizo, ni changamoto, ni uzito, ni mapepo, ni giza, lakini Bwana anasema anakwenda kufanya hiyo milima kwamba itakuwa njia, ndio mahali pa kutokea, pa kufanikiwa.
Naona bado hujanielewa. Yaani anasema kwenye matatizo ndipo kwa mtu wa Mungu ndipo anatakiwa akapate kufanikiwa. Na hapo Mungu ndiye anataka penye matatizo na shida na changamoto na ugumu na utata, anasema hapo hapo ndipo Bwana anapenyeza, itakuwa njia ya kwenda kufanikiwa kwako katika matatizo. Kuanzia sasa, anza kuona matatizo na shida, anza kuona fursa ya kwenda kufanikiwa. Matatizo yasikutetemeshe kuogopesha, bali ukafurahie kwamba ni changamoto, ni njia za kwenda kufanikiwa. Yote yaliyo mbele yako ni njia ya kwenda kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Na ukitambua hivi utafanikiwa sana. Ukitambua hivi unakwenda kufanikiwa sana. Katika maisha haya kuna mambo kama matatu ambayo tunapitia. Kuna mambo kama matatu ambayo unapitia unapokuwa katika maisha kama haya. Of course kwamba unaweza ukaingia kwenye mafanikio, na tuko hapa, wengine wamefanikiwa, wengine hatujafanikiwa, wengine wameshafanikiwa tayari, wengine wako katika mapambano, napitia katika mapambano, wengine katika majaribu.
Na katika hatua mbalimbali. Kwa hiyo Mungu anasema nini kuhusu hilo? Sasa kuna mafanikio namba 1, 2 kuna fursa, na 3 kuna changamoto. Mafanikio ni mambo ambayo umefanikiwa katika malengo yako, mipango yako uliyopanga imeenda kama ulivyopanga na ikatukia vile vile, imeenda kama vile vile ambavyo ulikuwa umepanga. Kwa mafanikio ni mambo ambayo uliofanikiwa ni kwa kuyatekeleza, ambayo mafanikio yako katika kuyatekeleza. Lakini kuna jambo lingine linaloitwa fursa. Ni mambo ambayo una uwezo nayo kuyafanya, na ukifanya tu ndipo utafanikiwa. Kwa hiyo hujafanikiwa, lakini utakapotekeleza tu ndipo utakwenda kufanikiwa. Ni kwamba mambo ambayo unakwenda kufanya yako ndani ya uwezo wako, na utakapokwenda kufanya tu ndipo utafanikiwa, ndipo nakwenda kuweza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo utaona hapo katika hayo mambo matatu. Sasa tukiangalia hapo, tuchanganue kidogo habari za changamoto. Changamoto au vizuizi au vikwazo ni mambo ambayo unayahitaji uwe nayo na unatamani uwe nayo, lakini hauna uwezo wa kuyapata na hauna uwezo wa kwenda kuyapata. Sasa hiyo inaitwa changamoto. Unataka uponywe lakini huwezi kuponywa. Unataka kujenga nyumba, hauna pesa ya kujenga. Unataka Mungu ubarikiwe, hauwezi kubarikiwa. Unataka kufaulu masomo, huwezi kufaulu masomo, huna uwezo huo. Unataka uwe na pesa lakini hauna uwezo huo. Hapo inaitwa changamoto, maana liko nje ya uwezo wako, hauna uwezo huo wa kuweza kufanikiwa. Hapo ndio inaitwa vikwazo, na hiyo inaitwa ni milima, na inaitwa milima. Kwa hiyo sasa hivyo inatakiwa lazima, okay, labda niweke vizuri, jambo ambalo ni lazima unatakiwa uwe nalo lakini hauna uwezo nalo. Oh, hapo ndipo vikwazo na changamoto. Lazima niponywe lakini siwezi. Lazima nibarikiwe lakini siwezi. Lazima niajiliwe lakini sina uwezo. Ila ni hitaji la lazima lakini sina uwezo nalo. My God, nitafanya nini?
Nalazimika niponywe ukimwi, sina uwezo wa kuponya ukimwi, nitafanya nini? Nataka niponywe kansa, sina uwezo wa kansa. Hata madaktari wameshindwa, wanasema subiri kufa tu, tunakuhesabia siku. Hiyo ni changamoto na hiyo ni tatizo. Ndipo inaanza hapo tatizo kwamba changamoto ni jambo la lazima kuwa nalo, lakini hauna uwezo nalo wa kuweza kulitatua na kuweza kulishughulikia. Hapo ndipo inaanza shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hapo inaanza kuwa changamoto, na ndipo hapo ndipo inahitaji sasa utafute ambaye atakuwezesha, ambaye atakuwezesha katika hitaji ambalo muhimu. Hapo ndipo yanaanza maombi kwa yule mwenye uweza kabisa, ambaye anaweza kukutoa kwenye changamoto. Hapo ndipo unakutana kukimbilia mbele za Bwana na unamlilia Bwana mambo ambayo ulikuwa huwezi. Yeye Bwana mwenyewe anashuka, anaenda kufanya mambo yasiyowezekana, yeye anafanya. Kuna jambo gumu la kushinda Mungu Baba kwake yeye aaminie. Sema amen, namshangilie Bwana kwa makofi. Mungu anasema anafanya changamoto milima.
Hapo ndio anafanya njia. Kwa lugha nyingine, hapo ndio pepesi yeye kutendea muujiza, hata kuliko pale pepesi pepesi, pale unapoona pagumu, pale ambapo hapawezekani, ndipo anakupa kwamba panawezekana. Hivyo ndani mwako anaachilia roho ya maombi, ya imani, ya kufunga na kuomba. Mathayo 7, Mathayo 17 mstari wa 21, mstari wa 20. Ukiwa na imani hiyo, utaweza kuambia mlima huu ng'oka, uende uende na ukatupwe kule, na pale ambapo palikuwa pana njia, njia inapatikana. Ndio maana Mungu anasema alibadilisha milima, anabadilisha milima kuwa njia. Na kuambia katika mlima ulionao leo, chukua hatua ya maombi ya kufunga na kuomba, na ipatikane njia katikati ya milima, katikati ya tatizo, katikati ya shida na magonjwa. Chana raha kwa jina la Yesu wa Nazareti. Haleluya, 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 haleluya. Mtu wa Mungu, katikati ya shida, katikati ya matatizo magumu, katikati ya vita kubwa, Mungu ndipo anakwenda kufanya
na anakwenda kutendea muujiza katikati ya changamoto hizo,
katikati ya vita hizo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kama unataka kuweza kutoka, kama unataka kutoka mahali hapo, kama unataka kutoka mahali hapo, ndipo sasa tunaanza kumtafuta Mungu na kulitia jina la Bwana. Na wengi walikutana na milima hiyo, Mungu akawatoa walipomtegemea yeye, walipomwangalia yeye, na ndipo Mungu alikwenda kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Wataka
Wataka uingie kwenye viwango vingine vya kimungu sasa, vya kutembea na Mungu, ili ukapate kutoka katika changamoto ulionayo. Nazo habari njema, haijalishi changamoto yako ni ngumu kiasi gani. Kumbuka nazungumza jinsi ya kushughulika na matatizo mazito na magumu yasiyowezekana. Matatizo kama hayo, unasubiri kufa, unasubiri uaibike, adui akuue,
wachawi wakuue, yeye kwenye shida huna msaada, lakini mara kama msubiri Bwana kiingilia kati, katikati ya kushindwa kwako inatokea njia na njia inapatikana. Huo ni mlima, lakini pana njia hapo hapo. Nazo habari njema, katika tatizo lako hilo pana njia za Bwana kukutoa. Katikati ya ugumu ulionao pana njia ya kukuinua. Katikati ya shida ulionao pana msaada wa Bwana. Katikati ya mateso pana msaada wa Bwana. Katikati ya maisha magumu pana msaada wa Bwana. Katikati ya mauti pana msaada wa Bwana. Katikati ya kutupa pana msaada wa Bwana. Katikati ya shida pana msaada wa Bwana. Ni yupi ambaye ni mama yupi ambaye akazaa mwana ana wake anaweza kumsahau mtoto wake aliyemzaa? Ndiyo, mwanadamu aweze kumsahau, lakini Mungu wako hawezi kukusahau. Amekuchora kwenye vitanga mikono yake, amekuweka ni mboni ya jicho. Yeye anakutazama kila wakati, hajakuacha, hajakuacha, hajakuacha. Yuko pamoja na wewe. Unalitia jina la Bwana. Bwana, nimekata tamaa, sijakuacha. Nasema mbona umeniacha, mbona umeniacha? Anasema ni mama yupi awezaye kumwacha mtoto wake? Hata mama mwenye ni ngumu, hata ikitokea huyo mama anafanya jambo hilo, lakini sio Mungu. Wao wanadamu wanaokusaidia wanaweza kachoka, waganga na wachawi wanachoka, mama na mzazi anachoka, rais wako anaweza kachoka, rafiki mpendwa anachoka, lakini Yehova hawezi kuchoka. Yeye hachoki kama ndo anaanza. Kwanza kama ndo anaanza, unapokuwa na kama anaanza, kwanza upendo kama ndo unaanza, ndo unachemsha. Kila siku Mungu wako ni mpya, kila siku ana muujiza wako, kila hitaji, kila siku ana muujiza wako, kila siku anakulinda, kila siku anakupenda, kila siku anakupigania, kila siku anaachia baraka, kila siku anaachia mafanikio, kila siku anatembea na wewe, kila siku anakupigania. Hajakuacha amekuumba kwa mfano wake, amekuchora katika kitanga cha mikono yake.
Haja yako tu pale kumkimbilia yeye. Abrahamu ilikuwa mlima mrefu miaka mingi, lakini alimsogelea Bwana. Mungu akafanya njia katikati ya mlima, akampata mtoto Isaka. Chukua ukuu wa Mungu na uwezo wa Mungu.
Mungu anaenda kufanya njia kupitia tatizo lako hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tuangalie nini? Tuangalie nini? Tuangalie fursa nini? Niangalie fursa. Fursa ni jambo ambalo umepewa nafasi. Umepewa nafasi kwenda kutendea kazi. Hiyo fursa ipo, lakini itakuwa na maana, iko ndani ya uwezo wako na imetengenezwa kwa ajili yako. Lipo fursa, upo tayari kusaidiwa. Jambo lipo tayari kukusaidia, lipo kwa ajili ya wewe tu kukusaidia na kutendea, lakini halitafanyika mpaka umefanya kitu. Ndipo fursa itatokea. Fursa nayo sasa, pia unaenda kuomba, kisha omba, ukienda kufanya kazi, ndipo fursa inatokea katika eneo lile ambalo ulikuwa umeipangilia. Mafanikio ni nini? Pia tuangalie mafanikio, maana mafanikio ni kufaulu, kupata kitu ulichotarajia, ambacho umeomba. Mipango yako na malengo yako. Ulipanga kujenga, umejenga. Panga kuoa, umeoa. Panga kufaulu masomo, umefaulu. Panga kuajiriwa, umeajiriwa. Umeshafaulu. Na hapo ndipo inaitwa mafanikio. Mafanikio ni kukutana na hitaji lako ambalo ulikuwa umepanga. Huwezi ukasema umefanikiwa kama huna malengo. Tamani mwaka huu tumesema tuna malengo, tunaombea kitu gani? Unaombea kitu gani? Hutasema umefanikiwa kama huna malengo. Utasema nimefanikiwa baada ya kutimiza malengo yako ambayo ulikuwa umepangiwa, malengo yako ambayo ulikuwa umeyapanga. Ndipo unaweza kusema kwamba unasema nimefanikiwa, malengo ambayo umepanga. Kwa hiyo kama kupanga malengo hakuna kufanikiwa. Kuomba uwe na malengo mwaka huu, na tunapoendelea kuomba, itakapojibu tutasema kwamba Mungu amejibu, amejibu malengo, nimefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mwanadamu yoyote yule duniani anataka mafanikio. Kuna mtu hapendi mafanikio kwenye maisha yake? Kuna mtu hapendi mafanikio kwenye maisha yake? Wangapi wanapenda mafanikio kwenye maisha? Hiyo ni hali ambayo tumeumbiwa na Mungu. Toka tunaumbwa, Mungu ametuumba watu wa kutaka mafanikio, watu wa kutaka raha, watu wa kutaka starehe. Iko ndani ya kila mmoja, lakini hiyo raha wanaopata wachache. Wengi hawajafanikiwa kuingia katika zile hali ambazo ambazo wanataka waweze kuweza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kila mmoja anatamani awe na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja anatamani awe na mafanikio. Kama ni hivyo, kila maeneo unataka kufanikiwe, unafanya vitu mbalimbali, unataka uweze kufanikiwa. Ndio maana tunapambana hivi. Kwa hiyo kama unataka mafanikio, basi uwe tayari kupambana na vikwazo. Uwe tayari kukutana na changamoto, kwa sababu changamoto ndizo zimebeba mafanikio. Pasipo na changamoto hakuna mafanikio. Pasipo na vizuizi hakuna mafanikio. Vizuizi vimeshika mafanikio yako, vinatembea na mafanikio yako, vimeshika mahitaji yako. Kwa hiyo Mungu anakutaka, kwa sababu unataka mafanikio, basi furahia changamoto na matatizo unayopitia, uyafurahie. Kwa nini uyafurahie? Kwa sababu nyuma yake kuna mafanikio ambayo yapo katikati yako. Kwa hiyo jenga tabia ya kuwa na mafanikio. Vikwazo sio vizuri, ni vina uchungu na nini, lakini hata Mungu amesema tufurahi tunapoingia katika hayo.
Ya Yakobo 1:2, nisomee pale. Yakobo 1:2. Nisomee pale. Yakobo 1:2.
Yakobo 1:2. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali.
Rudia tena.
Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Zungumzia hivyo. Sio kwamba tunapenda hayo majaribu, lakini ndio wameshika hizo baraka zetu. Wangapi wanapenda majaribu? Wangapi wanapenda majaribu? Wangapi wanapenda majaribu? Lakini kwa ujumbe huu mimi mwenyewe siyapendi, lakini upende usipende utayapenda. Haleluya! Nasema upende usipende utayapenda, utake usitake utataka. Sema amen. Kwani upitii majaribu sasa uyapendi? Upitii? Upitii majaribu? Yapo, utake usitake utapitia. Kwa akasema jamani, kwa sababu tutake tusitake, tupende tusiyapende, tutapitia majaribu. Lazima kama uko duniani lazima upitie majaribu. Hakuna mtu kupitia majaribu. Labda kule kusema kupenda, sije kazidishiwa kaingia kwenye shida, lakini ukitaka kufanikiwa, kwa sababu katikati ya majaribu Mungu anasema ndipo anatoa fursa ya kuweza kufanikiwa. Kwa lugha nyingine tena, majaribu na milima ni fursa yako ya kwenda kwenye mafanikio yako. Hayo majaribu unayopitia ni fursa ya kwenda kwenye mafanikio yako. Kwa hiyo dawa yake ni kufurahia matatizo hayo. Hata kama huyapendi basi furahia tu. Furahini kwa andiko. Furahini ukiangukia kwenye majaribu. Furahia. Lakini ukitambua ya kwamba katika jaribu hili pana njia ya Mungu. Katika jaribu hili kuna fursa yangu. Katika jaribu hili kuna mafanikio na kwenda kufanikiwa. Jaribu hili sio bure, jaribu hili sio bure. Tena kuna majaribu mengine ni majaribu ambayo Mungu amesema, na katika Waebrania anasema milima ya nani ile jamani? Anasema ni milima ya nani? Mungu anasema Isaya pale 11, Isaya ngapi pale? Anasema ni milima ya nani? Pale Isaya 49 mstari wa 11 anasema milima ya nani? Soma hata kwenye Biblia basi, hata kuibia jibu huwezi. Umepewa mtihani hata umepewa na majibu, hata kuibia huwezi kuiba jibu. Soma basi pale. Milima ni ya nani?
Milima ya kwako
Anayesema yangu nani? Kwa milima ya nani?
ya Mungu
Kwa hiyo milima ya Mungu, na hiyo milima ya Mungu anasema atafanya
atafanya kwa njia.
Sasa katikati ya hayo mani mengine majaribu hayo ni milima ya Mungu ameiweka ili afanye njia ya wewe kwenda kufanikiwa, kwenda kukupeleka kwenye fanikio. Ila milima ile ya shetani ambayo amepanda shetani, kuna milima ya Mungu na milima ya shetani. Milima ya shetani lazima tuing'oe na kuikataa katika jina la Yesu. Bali milima ya Mungu aliye hai tutaifurahia kwa sababu ina lengo njema la kutuinua na kwenda kutufanikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, vizuizi vimebeba siri ya kwenda kufanikiwa. Vizuizi vimebeba siri ya kwenda kufanikiwa katika maisha yako. Watu wengi hawafanikiwi kwa sababu tunashindwa kupambana na changamoto. Kama huwezi kupambana na changamoto hiyo, usitarajie kutoka hapo ulipo.
Usitarajie kuenda viwango vingine. Hakunaga ambaye alifanikiwa kupitia changamoto. Na mtu ambaye amefanikiwa hana changamoto, hana siri ya mafanikio na hana la kukwambia. Kaulize wote waliooa, waliojenga, walio na magari, walio vitu mbalimbali, wamepitia katika changamoto ndio akafika pale. Alifanya biashara akafilisika zote, akaenda kuomba na kuanza kulala, hana pa kulala, lakini Mungu akaanza tena, akaanza tena kamtaji kuanzia hamna kitu, akaanza kuwa na kitu, akapanda viwango mpaka leo anakuwa tajiri milionea. Lakini alianza, alipitia changamoto, anajua kufilisika na kutajirika,
Anajua raha na tabu, anajua kuchekwa, anajua kudharauliwa, anajua kutojibiwa maombi, anajua kujibiwa, maana amepitia katika changamoto. Huyo ndio mashujaa ambao wamefanikiwa na wanazo siri za kufanikiwa. Na ukitaka upate siri za waliofanikiwa, nenda waliopitia changamoto,
nenda ambao wamefanikiwa, ambao wamepitia katika changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Siku zote Mungu anatutoa kwenye shida, anatutoa kwenye shida. Yaani changamoto hatuwezi kuzikwepa, hata kama umeokoka hatuwezi kuzikwepa. Soma kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka tunaona wana wa Israeli wamlilia Mungu, wakamlilia Mungu, Mungu akawakumbuka, akawatoa katika changamoto, akawa pamoja nao. Pokuwa pamoja nao, akaingia wakati akawazungusha pale jangwani, wakapita mbele, wakakuta bahari, wakiwa pamoja na Mungu katikati ya shida na matatizo, wako mahali pale. Oh, wakati huo wako pale, ikawa ni changamoto, hawezi kusonga mbele, hawezi kusonga mbele, wana nguvu tena, lakini wako na Mungu. Sio kwamba wako peke yao, watu wale wanaongozwa na Mungu, lakini bado changamoto zipo. Ndio maana Mungu anasema milima hii itakuwa njia pa kupita yeye. Uko pamoja na Mungu. Sio kwamba ukiwa pamoja na Mungu ukutane na matatizo, lakini matatizo ukiwa pamoja na Mungu ni njia za mafanikio yako. Wakafika katika bahari ya Shamu, kwa katika bahari ya Shamu wakakuta mahali pale pakawa pagumu na shida, changamoto na vipingamizi na vizuizi. Unafanya nini unapokuwa umekutana na jambo gumu, huna uwezo nalo? Ni mwanadamu hawezi, mtu yote hawezi, wala yote hawezi. Ndipo Musa akamlilia Mungu, Mungu akatoa jibu na maelekezo, akatoa jibu na maelekezo ya jambo la kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya muda niokoe kidogo. Wakati unaenda kwenye jambo kubwa na zito, hasa wakati wa maamuzi mazito makubwa, usianze kuchukua maamuzi bila kupata maelekezo kwa Mungu aliye hai, ambaye atakupa maelekezo ya kwenda kushinda. Lazima upate manyu ya muujiza wako. Chombo kinunua cha umeme kina maelekezo jinsi ya kukitumia. Kama hujapata maelezo ya kutumia, hutaweza kutumia kile chombo. Muujiza unaotaka una maelezo kutoka kwa Mungu ili uweze kutoka. Jambo kubwa na zito ambalo mwanadamu haliwezi, usianze kuenda kulivamia lile jambo bila maelekezo ya Mungu, utashindwa. Na ukipata maelekezo kutoka kwa Mungu, hakuna jambo gumu litashindikana katika maisha yako, hata liwe kubwa kiasi gani, hata ugonjwa mkubwa kiasi gani,
hata adui awe mkubwa kiasi gani, hata jeshi kubwa kiasi gani, hata tatizo lishindikana duniani kote, kwa maelekezo ya Yehova utaponywa, utabarikiwa, utapita, utashinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Nakuombea kwa Bwana katika shida ngumu na jaribu zito na mlima mkubwa Zerubabeli, Bwana akupe maelekezo ya kupita hilo jaribu na kutoka.
Kwa nini tumeshindwa mara nyingi matatizo magumu yanayotutisha? Hatujapata maelekezo ya Mungu, tumetumia akili zetu na akili za wanadamu na ushauri wa wanadamu, kwa hiyo hatujapata maelekezo na kwenda kushinda. Musa akamlilia Mungu. Mungu akasema, mnalilia nini?
Chukua fimbo, piga maji haya, maji yatagawanyika.
Oh, kwa maelezo ya Bwana bahari ilifanya njia. Kwa maelezo ya Bwana ugonjwa wako ukaponywe.
Wakapita na maadui wakawafuata, wakazama. Mungu akiwa kazini, tafurahia sana. Oh, mambo huwa mepesi. Oh my God.
Mambo magumu yanakuwa mepesi, yanayotisha yanakuwa yameyeyusha utisho.
Kapita pale, wow. Maadui akazama, akapita. Alikuwa na Mungu. Kwani ukishinda jaribu moja, majaribu yameisha yote? Bado yapo mengine, na Mungu unaye. Sio na shida kama na Mungu, jali na Mungu. Hata ukitukana, ukidharauliwa, ukiwa gerezani, kama na Mungu sijali. Unacheka, unadharauliwa, kama na Mungu sijali. Kikubwa usitengane na Mungu. Umetoka pale ukashangilia, tunashangilia muujiza mmoja kidogo tu. Wanaenda kunywa maji, wakuta maji toka ngapi? 15, 22, 26. Wakuta maji machungu. Wakuta maji machungu. Katika jambo gumu lililoshindikana tunafanyaje? Tunafanyaje? Tukutana jambo kubwa gumu, tunamlilia nani? Tunamlilia Mungu. Kaenda yeye Bwana, maji machungu kweli hapa.
Anasema, oh, chukua huo mti, chukua kata, weka kwenye maji, maji akaponywa. Haleluya, haleluya. Umekutana uchungu na shida, Bwana kuonyesha njia ya kufanya uchungu uondoke katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kidogo haikupita ikapita pale. Unaposhinda jaribu moja, jaribu tukiwa hapa duniani tutaenda kwa vikwazo, tutakutana na vikwazo, lakini vikwazo vitakuwa baraka zetu mpaka tunaenda ufalme wa mbinguni, ndipo tutaachana na vikwazo. Wamemaliza hapo, wakosana na jeshi. Sio wakutana na jeshi au wakikuta maji hakuna, maji ya kunywa. Sio mstari wa 16 17 pale. Wakuta maji ya kunywa hamna. Sasa Mungu, Musa, hatuna maji. Sema nini? Mungu alisema, Mungu hatuna maji. Una nini mkononi?
Piga mwamba, piga mwamba, maji yakatiririka, wakanywa, kiu ikatoka. Haleluya! Wakati wa maombi yao na Biblia, Bwana umepungukiwa chochote, Bwana anasema na nini? Chukua fimbo yako na Yesu wako na maombi yako, piga mwamba, pokea mahitaji yako katika jina la Yesu. Nasema pokea mahitaji yako katika jina la Yesu.
Kukutana na Midiani tena. Vita pale. Kawapa nguvu Mungu, akanyanyua mkono wa Musa akashinda. Kaenda mbele kidogo. Walikuwa wamebeba chakula na unga wameishiwa. Hawana chakula, unga wameishiwa. Kila kitu wameishiwa. Si walikuwa safarini hawalimi sasa. Wakasema sasa tutakuwa tunakula nini kuja kwani? Unaona umetutoa sisi tumeacha kula kule. Hatuna chakula. Mimi ni Yakobo, hamnijui? Mtanitambua. Kama humjui Mungu utamtambua kwenye milima yako na shida zako.
Mwaka huu utaenda kumtambua Bwana akifanyia muujiza. Mwaka huu utaona Bwana akikuvalisha. Mwaka huu utaona Bwana akikulisha. Mwaka huu utaona maadui wakipigwa. Mwaka huu utaona Mungu akikuinua. Unaona mambo Mungu anakutendea muujiza. Sema amen, mpigie Bwana makofi.
Akasema sasa nyie hamnijui mimi. Sasa mimi nitapika ugali mwenyewe, nitawalisha, nitadondosha ugali kutoka mbinguni. Kasonga ugali kati ya jangwa, akakadiria tu maeneo ya watu, kadondosha ugali ba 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 ba.
Mnavuka mto. Maana mna njaa, mnalialia njaa. Sasa nitawapa chakula cha kutosha sasa kuliko hata kile cha Misri. Akasonga ugali Mungu akadondosha. Sasa mchungaji yuko wapi? Sile mikate iko inadondoka, wenzetu mikate ndio ugali. Ile mikate wenzetu wazungu kule hawana mkate, hawana ugali, ndio ugali wenyewe. Akasema mboga sasa mimi nitawadondoshea ugali ila mboga ndio mtapika. Nitadondosha ugali ila mboga mtapika. Kwa sababu nikaanza kudondosha na mboga zitachacha. Wakadondosha kwale. Kwa na roast, bwana kwa Mungu bwana. Kwa Mungu raha. Ndani ya shida lakini hiyo raha inakuja, lakini wamejua kumlilia Mungu. Ukimlilia Mungu utakula raha. Ukijua kumlilia Mungu na utakula raha. Utapiga shida unalilia Mungu unakula raha. Unabomoa shida unakula raha. Sio raha tu. Kwa wakachukua kwale rosti, wanaenda kuchuma ugali. Wanaenda kuchuma ugali. Wanaenda kuokota ugali chuo. Sasa songa ugali huko, naleta ugali. Songa, pika nyama, roast nyama au chemsha mnavyotaka yoyote. Kama ya kuchoma nini. Mimi kwa mmoja na roast mboga huku, mmoja anakuchukua ugali ya kutosha watu. Wanachukua ugali pale, wana nani pale. Wanakula, wanaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tena soma mstari wa nani? Mstari wa 41. Soma mstari wa 41 tumalize pale. Kutoka nisomee Hesabu 14:1. 14:1. Hesabu 14:1. Ya kuchukua watu wengine waliopata kusoma.
Hesabu 14:1. Makutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakamwambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au tungekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mstari wa 3, mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka.
Soma Isaya 64 mstari wa 24. Kama nikuache kidogo naenda kumalizia.
Isaya.
Aliyepata soma 64. 24, 65 24, 65 24 Isaya.
Isaya 65:24.
Amen.
Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, nimalizie kidogo tu pale. Wao wakawa wanakula nyama, wanakula kwale na nini, wanaendelea pale, wanaendelea pale. Wao wanaendelea, wameendelea hivyo, maisha yakawa yanaenda, Mungu yuko pamoja nao. Tunapozungumzia changamoto, milima kuwa njia. Katika matatizo yako haya, jitahidi, ukifanya hivyo utakuwa mtu mmoja mkubwa duniani, usiyeteseka, usiyetishika na lolote, na adui yoyote, na shida yoyote, na gonjwa lolote, na watu yoyote, na kitu chochote. Kama utamtegemea Bwana, utajua kumuita Bwana, atashuka, atakwambia maelekezo. Aliwaambia waende wazunguke Yeriko, na Yeriko kwa maelekezo ya Mungu ikapasuka. Shida zako kwa maelekezo ya Mungu utatoka kwenye changamoto. Sasa itatokea nini? Unapoenda mbele za Mungu ile milima utamwomba Mungu, alafu ile milima itakuwa fursa. Fursa unakuwa na uwezo nalo uweze kulipokea. Alafu fursa sasa itazaa mafanikio katika maisha yako. Lakini mwanadamu ni wa ajabu. Ndio tunaanza kumaliza hiyo. Amepata matatizo akawa anamsahau. Hata hivyo Mungu alikuwa anamsaidia saidia. Hata hivyo Mungu amekusaidia saidia sana. Umwamini Mungu. Una matatizo, muamini Mungu na Mungu amekusaidia mara ngapi? Lakini unapoanza kulia, Hesabu 14:1 pale. Wali Hesabu 13, Hesabu 13 pale, mstari wa 20 ngapi pale? Hesabu 13 mstari wa 32 na 33. Walienda wapelelezi kule, Yoshua na Caleb na wale 10 kwenda kupeleleza, wakaleta habari mbaya, wengine habari nzuri katikati pale. Poleta hizo habari, mstari wa 14, walipo habari kwamba kuna mijitu, Wale watu walianza kufanya nini? Sura ya 14 mstari wa kwanza. Hesabu 14 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Nyosha mkono wako juu namna hii. Walifanya nini pale wale waliotendewa miujiza? Walianza kulia jamani. Nisomee tena.
Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule.
Walipoambiwa kuna mijitu kule, wakaanza kufanya nini?
Kulia.
Kwambia kuna mijitu, hatuwezi kwenda kule. Kwanza hii nini? Mijitu imetuua. Hii wakaanza kulia tu, wakaanza kuomboleza vilio, wanaanza kulia. Hii mnalia nini? Mijitu kule tunaenda, Mungu amesema tunaenda, kuna mijitu. Hii msiba, wakatenga msiba. Wakaanza kulia. Unalia nini? Imewapiga mijitu. Kule tunaenda kuna mijitu, tumekuisha. Ungetuuia kule kule, usingekuja kutuua kwa mijitu. Hii msiba. Tunasahau Mungu ambaye tutendea watu, tunaanza kulialia na kulia na msiba. Mambo yako hivi katika changamoto unazopitia na mambo yote unayopitia na milima hii ya Mungu. Mungu anajua anayokuletea na anajua jinsi ya kukutoa. Isaya 65 mstari wa 24. Nisomee tena pale. Sema kabla nimesoma na views hapo. Kabla
Isaya 65:24. Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu,
Yaani kabla hujaomba Mungu atafanya nini?
na wakiwa katika kunena nitasikia.
Wakati wa kuomba tunaambia Mungu anasikia kabla hujaomba. Unajua shida zako hizi ulizo nazo Mungu anazijua na ameziandalia majibu. Ila unavyoomba pale unachota kwa sehemu ambayo umeomba. Kwa Mungu anapoandaa milima na majaribu na vikwazo, ameandaa na njia ya kuviondoa. Anaomba nenda Kanaani, kuna mijitu, ameandaa na njia ya kuibomoa ile mijitu na ukakae pale. Aliwaambia waende Kanaani, mbele kulikuwa na bahari, aliandaa njia ya kuvuka bahari. Alijua mbele kutakuwa na maji machungu, aliandaa na njia ya kuponya maji. Alijua alikutana na Midiani pale, alijua atawapiga. Alikutana hakuna chakula, alijua atawalisha kwa chakula. Wanakwenda kule Kanaani, anajua kuna mijitu na ameandaa nguvu ya kuivunja mijitu. Nazo habari njema juu ya shida zako zote ulizo nazo hizo, Mungu ameandaa njia ya kuitoa hiyo tatizo lako. Kabla hujaomba, kabla hujafanya, wewe ni kutii na kumuita Bwana. Kwa hiyo Bwana yuko kazini, yuko tayari na ameandaa njia. Tatizo lolote unalopata lina majibu yake na ameandaa njia ya kuweza kukutoa. Acha kuchanganyikiwa, acha kuchoka, acha kuzimia. Lolote ulilonalo, ulio na shida ulionayo hiyo, Mungu ana majibu na anakusubiri uombe tu. Sema amen. Pigie Bwana makofi katika jina la Yesu. Simama juu pale ulipo. Simama juu, nyosha mkono mbele za Bwana. Fanya haraka. Sema, e Bwana Yesu, nakuomba malengo yangu ya mwaka huu yakafanikiwe. Japo kuna changamoto, kuna vizuizi, kuna milima. Katikati ya milima Bwana nifanyie njia. Katikati ya shida nifanyie njia. Katikati ya ugumu kafanye uwepesi kwa jina la Yesu. Maombi yangu na shida zangu za mwaka mzima na kuomba Bwana nifanyie njia, nifanyie wepesi. Mwaka huu lazima nipokee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Dakika moja, nenda mbele za Bwana, ombea malengo yako mwaka mzima. Mwambie Bwana, niko mbele zako, nahitaji mkono wako. Loko shakata labash lamba baba baba, ni mwaka wangu we Baba, taji Mungu Bwana, kutana nami Mungu, nisaidie Bwana. Baba, milima yote ikafanyike njia, ikawe msaada katikati ya maisha yangu. Tia mkono wako ulio hodari, kuna uwezo wa mamlaka, tuko mbele zako, tunaitia jina la Bwana. Mkono wako ulio hodari, mimi siwezi, lakini upo wewe unayeweza. Kuna kizuizi kimenizuia nisiende pale nilipo. Shetani amenishika, amenishikilia.
Taki nitoke, lakini Bwana kwa msaada wako ninachomoka, ninatoka kwa jina la Yesu, ninashinda kwa jina la Yesu, nachomoka kwa jina la Yesu, nawekwa huru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, yeyote ambaye ameshikwa na kizuizi, kipingamizi, kwa msaada wako anakuita Bwana, katika jina la Yesu, tokeza Bwana, fanya e Bwana.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Oh, Baba, simama juu tena pale ulipo. Sababu ya muda, umewakilisha ujumbe kutendee kazi. Acha kuongea kama wale 10. Acha kulia kama wale wanalia juu ya matatizo hata kabla hajafika analia matatizo. Unaita matatizo. Ongea kama wale wapelelezi wawili Yoshua na Caleb. Acha kuongea watu wengine wasema mwaka huu tasa, mwaka huu mgumu, mwezi wa pili mgumu, mwezi wa kwanza mgumu. Achana na lugha hizo. Mwambie Mungu katikati ya mwezi huu, mwezi huu ni lango la kufanikiwa kwangu mwaka 2025. Mwambie Mungu mwezi wa kwanza na mwezi wa pili ni
Mlango wa kufanikiwa kwangu, kwa sababu sijaingia mwaka kizembe, nimevuka kisawasawa, sijavuka na
siko peke yangu na kwenda Kanani.
Haijalishi kuna bahari ya Shamu, haijalishi kuna maji machungu, haijalishi hakuna chakula, Bwana atafanya njia, Bwana ataponya maji, Bwana atanilisha, Bwana ataniponya, Bwana atanivalisha, kwa sababu niko pamoja na Bwana.
Bwana kushika katikati ya mwaka huu. Funika macho yako. Kabla hujaenda mbinguni uwe umejibiwa maombi yako. Kabla hujanyakuliwa uwe umebarikiwa. Kabla hujafa umepokea baraka zako.
Amen.
Sije ukafa bila baraka zako. Sije ukanyakuliwa bila baraka zako.
Amen.
Oh, mpaka umefika wakati kunyakuliwa umeshakula baraka zako. Na kuombea kwa Bwana. Chukua sehemu yako. Siishi kama watu wengine. Siishi na magonjwa, siishi kwa tabu. Kataa, kataa, kataa kuishi kwa tabu miaka iliyobaki.
Miaka iliyobaki imetosha umasikini, imetosha magonjwa, imetosha dharau, imetosha kudharauliwa, imetosha mapepo na magonjwa, imetosha umasikini, imetosha fedheha.
Imetosha. Bwana kukumbuke. Bwana kutembelee. Bwana kufunike katika mwaka. Haijalishi uko kwenye kifungo gani, ugumu gani unapita, nazo habari njema kwamba Mungu kupitia hilo tatizo, Mungu anataka kaonekane, Mungu akatukuzwe, akaheshimiwe, wakaseme hakika huyu ni Mungu. Yesu alipokufa na kufufuka, wakasema hakika ni Mungu, wakasema hakika huyu ni mlokole. Nataka likutokee katika maisha yako, nataka kanisa liwe hivyo kwa jina la Yesu. Ukiamini itakuwa hivyo, amini tu. Baba, katika jina la Yesu, mtoto wako anayepitia magumu, ilo tatizo likawe fursa yake, kawe njia yako. Matatizo mengi yamezuia utajiri, kufanikiwa, ushindi. Hatujakuita wewe, lakini mwaka huu tumekuita, na jioni tutokapo hapa tunakuita Baba, ukaonekana katikati yetu, ukatutoe katika janga hili kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Shangilie Bwana kwa makofi. Funika macho yako. Baba, tunakushukuru wakati huu tunajiandaa kuondoka tena, uwe pamoja nasi, tia mkono wako ulio hodari, tuponye, tuguse, tuokoe na hila za shetani na ibilisi.
Kupitia mkono wako ulio hodari, vunja kazi za adui, kazi za ibilisi. Jioni saa 10 tutakuwa mahali hapa. Mtumishi wako Mungu ambaye atakuwa kutuhudumia, kamtie nguvu tena kutuhudumia, ukiwa pamoja nasi. Tukutembelee kwa upya chini ya upako na mafuta ya Roho Mtakatifu. Jumatatu nyingine tutakuwa mbele zako Mungu, tutakuinua na kutukuza. Na Mungu, imebaki siku hizi chache, tukuone katika siku hizi chache, kwa siku moja au siku mbili, dhihirishe Mungu Baba. Na baada ya maombi haya tukapata shuhuda mbalimbali. Tumeona kuwafungua watu, ukatoa watu hata mbali kumewaleta hapa wapate kufunguliwa, ambao walikuwa wamejiungamanisha na yule adui na ibilisi, lakini Mungu sasa umevunja mkataba, umejiungamanisha na wewe Baba mwenye nguvu. Asante. Shughuli mbalimbali WWK wanakuwepo hapa, ngazi mbalimbali, kwa pamoja nao, kawahudumie Mungu, katuguse sote. Asante Mungu kwa siku ya leo, tia mkono wako ulio hodari.